Hallelujah is the highest praise we can give our Lord.
Hallelujah.
We can give our God. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. I'm Elder Cosme E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Bokisens,
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry.
Restoration Ministry.
Hallelujah. And this is part 3.
Hii ni sehemu ya tatu.
Hallelujah. Of Just Weight and Balance.
Somo VIPIMO na MIZANI ya HAKI.
Hallelujah. Amen.
Kama watu wa Mungu.
Just weights and balances.
VIPIMO vya na MIZANI ya HAKI.
Praise God. And we're going to pick up on verse Psalms 84 and 11.
Tuliishia Zaburi, samahani.
Amen.
Zaburi 84:11.
Can you read that again, please?
Taisoma tena. Kwa maana Mungu ni jua na ngao. Bwana atatoa neema na utukufu. Hata wanyima kitu chema hao waendao kwa ukamilifu.
For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from them that walk uprightly. Amen.
Amen.
Amen. God will bless you
Mungu atakubariki
with favor.
na kibali.
God will bless you with victory.
Mungu atakubariki na ushindi
Hallelujah. With glory.
na utukufu.
Hallelujah. God, hallelujah. He will be not only a light unto your path and a lamp unto your feet. Hallelujah.
Mungu atakuwa ni taa ya njia yako.
But he will be a shield to fight off the fiery darts that the enemy throw at you. Hallelujah.
Atakuwa ni ngao kupambana na ile mishale ambayo shetani atakuwa akikurushia.
God will defend you.
Mungu atakulinda.
Vengeance is mine, said the Lord. I will recompense, said the Lord.
Kisasi na kulipiza ni kwake yeye Bwana, asema Bwana.
Hey, hallelujah. God will fight our battles for us.
Mungu atatupigania vita vyetu.
For the battle isn't ours, but it's the Lord.
Kwa maana vita sio vyetu, ni vya Bwana.
Hallelujah. And he says, no good thing
Haleluya. Amesema hakuna kitu chema
will he withhold from them that walk upright before him.
atatuzuilia kwa wale ambao wanaenenda kwa mapenzi yake.
As a child of God and displaying just weights and balances
Kama mtoto wa Mungu unatenda mambo kwa haki na kwa balance,
that please God,
kwa jinsi ya kumpendeza Mungu,
that God delight in,
Mungu anafurahishwa navyo.
we have to walk upright.
Inabidi utembee wima kwa njia iliyonyooka, kwa njia ya kufuata neno.
Amen. We read scriptures about walking in the light as he is in the light.
Tumeambiwa tuenende nuruni kama ambavyo yeye yupo nuruni.
Amen.
Amen.
Other scriptures on telling us how we walk in our integrity before God.
Mnaona maandiko mengine yametuelekeza jinsi ya kuenenda, haleluya, kwa tabia njema na kwa staha mbele za Bwana.
And what is upright?
Na kwa wima, upright, maana yake ni nini?
Upright is defined as honest, honorable, hallelujah, straightforward.
Ni kwa uaminifu, kwa heshima, kwa njia iliyonyooka.
Amen. Somebody that speaks straight, somebody that's straightforward, they are speaking plain.
Mtu ambaye anaongea ni muwazi, hajapinda pinda, hana upuuzi mwingi.
They're not about a whole lot of foolishness. You don't have to try to figure out what they're saying
Huna haja ya kujiuliza ni nini hasa wanamaanisha wanachosema au ni nini wanachofanya.
or figure out what they're doing. To walk uprightly.
Kutembea kwa njia iliyonyooka.
And for example, I'm going to give you an example.
Kwa mfano,
You say, our children need to choose to live in an honest, straightforward manner.
watoto wetu wanapaswa kuchagua kuenenda katika njia iliyonyooka na ya uaminifu.
Amen. That's the right way to walk before God.
Hiyo ni njia iliyo sahihi ya kwenda mbele za Bwana.
That's a right way to walk before my parents,
Hiyo ni njia iliyo sahihi ya kutembea mbele ya wazazi wangu, mbele ya wakubwa zangu.
to walk before my elders. Hallelujah. In an honorable and honest, straightforward way.
Njia iliyonyooka.
And that's what we have to be with the Lord.
Ndio tunapaswa kuwa hivyo na Bwana.
That's what we have to be with God and God's people.
Ndivyo tunapaswa kuwa na watu wa Mungu na mbele za Mungu.
Amen. It's a saying, honesty is the best policy.
Haleluya. Kuna msemo unasema uaminifu ni kanuni njema.
Nobody likes a liar.
Hakuna mtu anayependa mtu muongo.
You go to court and you say, some swear, but we don't swear. We affirm. Amen.
Unaenda mahakamani wanasema kiapo, lakini hatuapi.
We have an option.
Tuna affirm.
To affirm that we tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help me God.
Sijaelewa Kiswahili hasa ni nini. Yaani tunaahidi kusema kweli na mbele ya ukweli Mungu atusaidie.
In the courtroom, at least in the past, I don't know whether they do it now, but they have you put your hand on the Bible.
Nashika Biblia. Zamani ulikuwa unaweka mkono kwa Biblia. Hana hakika siku hizi unafanya nini hasa.
That you're affirming or that you're swearing to God that you're telling the truth.
Kwamba unasema mbele za Mungu unasema ukweli.
And you get caught with a lie in the court, especially by the judge,
Hasa ukikuta umesema uongo mahakamani, hasa na hakimu,
he's not going to believe another word you say.
hata amini chochote kile utakachosema tena.
That's why we have to be faithful and true before not only God, but man.
Ndicho maana inabidi tuwe waaminifu na wakweli mbele za Mungu na mbele za wanadamu,
Because we represent God.
kwa sababu tunamwakilisha Mungu,
Amen. We represent his ministry as his witnesses.
tunamwakilisha yeye na kazi yake hapa duniani.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
1 Thessalonians 4 and 6.
Wathesalonike 1 wa kwanza 4 mstari wa 6. Tasoma katika jina la Bwana. Hallelujah, thank you Jesus.
Thank you, Lord. 1 Thessalonians 4 and 6.
Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza, tukashuhudia sana.
Amen. Well, I was telling you that we're not to defraud one another earlier in our lesson. And the scripture here supports that.
Amezungumzia mwanzoni katika somo, na andiko hili linahakikisha.
It says that no man go beyond and defraud his brother in any matter, because that the Lord is the avenger of such, of all such, as we also have forewarned you and testify.
Yaani Mungu analipiza mtu akidhulumu mwenzake.
Amen.
Amen.
Amen. God is going to have the first say and the last say in the matter.
Mungu atakuwa na usemi wa mwisho na wa kwanza katika suala hili.
Now, certain things that he allows us to do when we have a disagreement, he said, if you have a disagreement, go to your brother and work it out. If they don't want to, he don't want to reason with you, bring it before the church. And if you don't want to reason before the church, if you don't want the matter to be solved, then somebody's going to have to hit the door.
Yaani anasema ukiwa umekosana na mwenzako kanisani au nyumba ya Bwana au mahali popote, jaribu kuongea naye. Kama bado anaona hamuelewani, mpeleke mbele ya wazee wa kanisa kuwe na ushahidi.
Amen.
Ili kama bado hakubali, basi kuna mtu hapo atakuwa yuko kwenye tatizo.
Jesus gave an example about the two brothers that were feuding with one another over an inheritance.
Mtapewa tu hadithi ya kusuluhisha. Bwana Yesu alitoa mfano kuhusu ndugu wawili walikuwa wanagombania urithi.
One of the brothers came to Jesus and said, my brother won't give me what was due to me.
Mmoja akaja kwa Yesu akamshtaki mwenzie kwamba yule mwenzie anamnyima urithi wake.
Jesus said, man, what I got to do with that? You go and you work it out with your brother, and then you come back to me if you want to leave a sacrifice at God's altar or you want to talk to me. But you go and deal with your brother with that matter.
Bwana akamwambia, mimi sihusiani na hilo kwa sasa hivi, nenda kwanza katengeneza na ndugu yako, ikishindikana ndipo urudi, kabla hujaacha sadaka yako madhabahuni.
Amen. There's a balance to this.
Yaani kuna balance katika hili.
This is something that you can handle.
Hichi ni kitu ambacho yani alikuwa anamwambia yule mtu anaweza kalisuluhisha.
But if it's anything any heavier, God got your back.
Lakini kama chote ni kizito zaidi ya hapo, Mungu atakusaidia.
Amen.
Amen.
Praise the Lord. Read 7, please.
7. Maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso.
For God has not called us unto uncleanness, but unto holiness. Amen. It was as a saying, cleanliness is next to godliness. That's not scripture. Amen.
Kuna msemo wa kimwili wa kimtaani wanasema usafi ni kumkaribia Mungu. Hiyo sio andiko.
I mean, it has some truth to it, because God wants us to be clean.
Kuna ukweli ndani yake. So Mungu anapenda tu wasafi.
God wants us to be without spot or blemish.
Mungu anapenda tusiwe na mawaa wala kasoro yoyote.
Amen. God, and God wants us to be pure and have a pure mind, a clean mind.
Mungu anataka tuwe wasafi.
But God don't want us, he didn't call us to uncleanness, but holiness.
Mungu hajatuita katika uchafu bali katika utakaso.
Those things which are righteous.
Mambo ambayo ni ya haki, mambo ambayo ni masafi,
Those things which are pure. Those things which are holy.
mambo ambayo ni ya utakatifu, mambo ambayo ni ya kiroho, mambo ambayo ni ya Kristo.
Those things which are spiritual. Those things which are Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now, verse 8, please.
Namba 8. Basi yeye anaye Kataa, hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu.
He therefore that despiseth, despiseth not man, but God. Hallelujah. Who have also given us his Holy Spirit.
Yes.
Amen. You don't despise nobody.
Kumdharau mtu yoyote.
Don't get into a thing, a rift where you're hating people.
Yaani ujikubali kuingia katika hali ambayo wetu unachukia watu.
Hallelujah. I despise you. I can't stand her.
Naona mdharau.
What did she do? Why do you despise her?
Amefanya nini?
I just don't like her. I just don't like the way she looks.
Simpendi tu.
I can't stand her.
Yaani hapo ujue una pepo. Unatakiwa maombi ya kukombolewa kabisa.
I can't. And you more likely one time or another in your lifetime, you've heard somebody express that. You might have expressed it yourself.
Inawezekana katika maisha yako umemsikia mtu akiongea hivyo, au labda wewe mwenyewe umeshaongea hivyo. Yaani unamchukia tu mtu bila sababu.
But I'm going to warn you that to hate,
Na anakuonya kwamba kuchukia,
if you cross-reference the scriptures of the Bible, the word hate,
ukicheki kwenye Biblia hilo neno kuchuki, kuchukia,
all haters are going to find themselves in the lake of fire also.
wachukiao wote watajikuta kwenye ziwa la moto wa jehanamu.
And if you want to despise people and hate people,
Ukitaka kutembea unaishi unadharau watu na kuchukia watu,
and you probably be saved, sanctified, filled with the Holy Spirit of God,
na unapaswa kuwa umeokolewa na umejazwa Roho Mtakatifu.
you need to examine yourself and see whether you be in the faith.
Hebu jichunguze kama bado uko katika ile imani ya wokovu.
Do a self-examination, because that's not of God.
Jifanyie uchunguzi sana wa makini, manake hayo sio ya Mungu.
Again, I say that God is love,
Na tena anasema Mungu ni upendo,
and we have the spirit of love.
na sisi tuna roho wa upendo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 9, please.
Number 9. Thank you Jesus. Katika habari ya upendano hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mmefundishwa na Mungu kupendana.
But as touching brotherly love, ye need not that I write unto you. I don't need to, Paul, the man of God said, I don't need to write you and tell you about how to love.
Mtumishi wa Mungu alisema hana haja kuandikia kwamba upendane, jinsi ya kupendana.
For ye yourself are taught of God to love one another. Amen.
Amen.
God gives the commandment.
Mungu ashatoa amri.
To be a disciple of God, to be recognized as a disciple of God among this world, among people, among men, is the love that we have one for another. I don't have to write that. That's something that should be in your heart.
Yaani aliwaambia hicho ni kitu ambacho kinapaswa kiwe ndani ya mioyo yao, sio kwamba wafundishwe na mtumishi wa Mungu.
That's something that should be in your spirit.
Inapaswa kiwe ndani ya roho zao,
Because we have the spirit, we have the mind and spirit of Christ.
kwa sababu tuna roho wa Kristo
And his spirit is love.
na roho wake ni upendo,
Peace and joy of the Holy Ghost.
amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to, hallelujah, Proverbs 12 and 22.
Nitaenda Mithali 12:22.
Proverbs 12 and 22.
Asante Yesu. Nitasoma katika jina la Bwana. Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you Lord.
Let me read it. I'll start.
Yeah.
Proverbs 12 and 22, it says, lying lips are an abomination to the Lord, but they that deal truly, hallelujah, are his delight.
Yes Lord. Yes.
Lying lips are an abomination of the Lord, but they that deal truly, hallelujah, is his delight. Read that, please.
Amen. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake.
I know that a liar will not tarry, will not wait, will not be in the Lord's presence.
Yaani muongo hataweza kukaa mbele ya macho ya Bwana,
Hallelujah. And an abomination is what God hates and what he despises, a liar.
uwepo wa Bwana. Na yaani machukizo ni kitu ambacho Mungu anachukia na kabisa anakichukia na kikataa.
But those that deal truly,
Wale wanaoenenda kwa haki,
those that have just weights,
wale ambao wana mizani iliyo haki,
those are justified By walking in their integrity.
Wale wanaotembea katika tabia njema na yenye staha.
Those who are living a holy and sanctified life before God.
Wanaoishi maisha matakatifu na yaliyotakaswa mbele za Bwana.
Hallelujah. You are the Lord's delight.
Unampendeza Bwana. Wewe ni furaha kwa Bwana.
He take pleasure in what you do.
Anafurahishwa na kile unachokifanya.
He take pleasure in how you walk upright before him.
Anafurahishwa na jinsi unavyoenenda kwa njia iliyonyooka mbele zake.
Amen.
Amen.
As he told Abraham, hallelujah.
Kama alivyomwambia Abraham,
He said, come, walk before me, walk upright before me. Hallelujah.
akasema njoo tembea kwa njia iliyonyooka mbele zangu.
Hallelujah. We're going to have a little talk. You see them stars up there that you can't count?
Tutaongea. Unaona nyota zile ambazo huwezi kuhesabu, ndio watoto utakuwa nao wengi kiasi hicho.
That's how many children you're going to have. Hallelujah. You see the sand on the sand shore that you can't count?
Unaona mchanga huu ambao huwezi kuhesabu, ndio utakuwa na watoto wengi kiasi hicho.
That's how many children you're going to have. Oh, but from your seed, hallelujah, it's going to be a branch of righteousness.
Kutokana na mbegu yako utakuwa na tawi la haki, mkombozi.
From your seed is going to come salvation. Hallelujah.
Kutokana na mbegu yako atakuja mkombozi.
Not seeds, but seed, which is Jesus.
Mbegu ambayo ni Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Master. God had us in the plan all along.
Bwana alikuwa tayari anatengeneza mpango tangu hapo.
Thank you, Jesus, for making a way for us.
Asante Yesu. Tengenezea njia kwa ajili yetu.
Say, thank God for Jesus who laid this foundation.
Asante kwa Yesu kutengenezea msingi.
Thank God for Jesus who opened up the way.
Asante kwa ajili ya Yesu aliyofungua mlango.
Thank God for Jesus who saved me one day.
Asante kwa ajili ya Yesu aliyetuniokoa siku moja.
Thank God, thank God, thank God.
Asante kwa ajili ya Yesu.
Hallelujah. Thank God. Hallelujah. Giving thanks unto to God our Father and the Lord Jesus Christ. Hallelujah.
Tunamshukuru sana Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Which is written in the epistles.
Ambayo imeandikwa katika maandiko.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy path.
Katika mambo yako, njia zako zote mfuate yeye, atakuongoza njia zako.
And let's go to Romans.
Tutaenda Warumi 12 tutamalizia.
And we will read from Romans, the 12th chapter, verse 9, hallelujah, through 21 in our conclusion. But we're going to take it one verse at a time.
Haleluya. Tutaenda mstari wa 9.
Thank you, Lord.
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Hallelujah. And here's some instruction, some more instruction how we to walk in our integrity.
Tunaelekezwa jinsi ya kutembea katika staha na tabia njema,
Some more instruction that, hallelujah, that God delights in and is pleased with when we walk upright before him.
yaani jinsi Mungu anavyopendeza tukitembea kwa njia iliyonyooka mbele zake.
Some more instructions to the saints, to the church, hallelujah, on how to love.
Maelekezo zaidi ya jinsi ya kutembea katika upendo,
Some more instructions on how to have just weights and balances, how to balance your life as a child of God, hallelujah, before a holy God.
kuenenda mbele za Mungu aliye mtakatifu. Haleluya.
Amen. Thank you, Jesus.
Na mwenye haki. Haleluya.
Romans, read the verse 9, please. 12 and 9.
Mstari 12:9.
Yes.
Finish 12:9.
Praise God. Okay, you read that? I'm going to read Romans 12 and 9. It says, let love be without dissimulation.
Yes.
Abhor that which is evil. Come against that which is evil.
Yes.
Hallelujah. Cleave to that which is good.
Yes.
Amen.
Amen.
The Bible said, resist the devil and he'll what? He'll flee.
Hiyo. Biblia imesema tumkimbie shetani na tumkatae shetani naye atatukimbia.
Amen. Abhor that which is evil. Hate that which is evil.
Chukia kile ambacho ni cha uovu.
Come against that which is evil.
Yaani nenda kinyume nacho kabisa.
It don't represent the Lord.
Haimwakilishi Bwana.
And cleave to that which is good.
Ambatana na kile kilicho chema.
Hallelujah. A man, hallelujah, that have a wife is to, hallelujah, to reject, not reject, but to leave his mother and father and to cleave to his wife because they become one flesh.
Haleluya. Kilicho kizuri.
Hallelujah.
Yaani mwanaume ambaye ameachana na wazazi wake anaambatana na mke wake kwa sababu wamekuwa kitu kimoja.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 10, please.
Namba 10. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima Mkiwatanguliza wenzenu.
Amen. Be kindly
Affectionate.
affection one to another with brotherly love and honor. Here we go with the word honor again.
Heshima tena inakuja hapa.
Amen.
Amen.
Preferring one another. Here it is. We know how it is to be kind.
Tunajua jinsi ya kuwa wema.
We know how it is to be affectionate to one another.
Tunakuwa jinsi ya kuwa na upendo wenyewe kwa wenyewe.
Even the Word of God said to greet the brothers and sisters with a holy kiss.
Tumeambiwa hata tusalimiane kwa busu takatifu.
Somebody put their lips on you and you can count to five, something wrong there.
Mtu akikuletea ndimi zake eti zije kwenye mdomo wako, huyo ana matatizo, kimbia mbali sana.
But a holy kiss. Amen.
Sukumia mbali huko kwa jina la Yesu.
For example, the French, when they greet one another.
Wa French wana tabia ya kusalimiana kwa njia hiyo.
You know, you see how they greet one another, even dignitaries, hallelujah, how they kiss one another on the cheek.
Unaona hata wale wanaheshimiana, wanasalimiana kwa kubusiana kwenye mashavu.
During that time in the church, there were many Greeks.
Wakati wa zamani kulikuwa kuna Wagiriki wengi.
There were many people that, hallelujah, that spoke Greek and Latin and was from that part of the world, Turkey and Jordan and so forth. They greeted one another with a kiss.
Watu wa huko walikuwa kuna Wagiriki, Walatini wanaotoka Turkey, yaani watu wa maeneo ambayo walikuwa na tabia, kanuni yao, desturi yao ni kusalimiana kwa njia hiyo.
But not just to greet one another with a kiss, with a holy kiss.
Sio tu kwa busu za aina yoyote, busu takatifu.
It makes a difference.
Kuna tofauti.
It makes a difference.
Kuna tofauti.
Amen.
Amen.
Ain't no lust behind it.
Hakuna mambo mengine ambayo yasiyompendeza Mungu katikati ya hayo.
But it's a greeting, a salutation. Praise God. Hallelujah. So we know how to show kindness. We know how to be affectionate. We know how to show brotherly love.
Yeah.
Hallelujah. Amen. And honoring one another. The Bible says, it says here, honor, preferring one another. To esteem others higher than yourself.
Yaani kuwaona wengine ni wako wa muhimu kuliko sisi katika Bwana.
Amen. In the Lord. Amen. In the Lord.
Katika Bwana.
Let's read 11, please.
11. Kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Not being slowful in business. Amen. A man don't work, he don't eat.
Biblia inasema asiyefanya kazi na asile.
Amen. And when we talk about due diligence to make your call and election sure, being about God's business. Hallelujah.
Tumesoma yani katika maandiko yaliyotangulia ndani sehemu ya kwanza,
In doing so, you will not fall.
kuhakikisha yani uteule wako umempendeza Bwana.
Fervent in spirit, serving the Lord. Amen.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
In the spirit, walking in the spirit that you don't fulfill the lust of the flesh. 12, please.
12. Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu.
Rejoice in hope. Amen. My hope is built on nothing less but Jesus' love and righteousness. I shall not want.
Kuna wimbo huu Tenzi za Rohoni watu wanaimba.
I shall not want in something frame. But wholly lean on Jesus' name.
Jesus name, on Christ the rock, the solid rock I stand, all other ground is sinking sand.
But nevertheless, on Christ the solid rock I stand. All other ground is sinking sand. Amen. Amen. But my hope is built in Christ.
Tumaini letu limejengwa katika Bwana.
The hope,
Kuna hiyo tenzi kwa tunajaribu kuikumbuka.
hallelujah, that shed abroad in our hearts that one day that we will see him face to face.
Tumaini kwamba siku moja tutamuona uso kwa uso.
That we will hear, well done, thy good and faithful servant.
Tutasikia mtumishi wangu mwema. Sio mchezo, pambana, pambana uingie mbinguni.
Hallelujah. We have hope. If you have hope, you have Jesus.
Sio nyepesi, sio rahisi, pambana.
The devil come to steal and kill.
Inawezekana.
Hallelujah. But Jesus said, I come that you may have life and have it more abundantly.
Shetani anakuja kuua, kuharibu na kuteketeza.
I say that because hallelujah.
Bwana Yesu amekuja ili tuwe na uzima wa milele.
I say that because the devil will try to steal your joy, try to steal your peace, try to steal what hope that you have in Christ, and try to make you kill yourself as a sacrifice.
Siku zozote shetani atajaribu kuondoa tumaini lako, kuondoa imani yako, kupunguza, kupambana na wewe ili ukate tamaa katika safari ya kwenda mbinguni.
As a sacrifice unto him.
Jitolee mbele za Mungu kama dhabihu iliyo safi mbele za Bwana wakati wote.
Hallelujah.
Usichoke.
Hope Hope in God. Have your hope in Christ.
Tumainie Bwana, kuwa tumaini lako mbele za Bwana.
Amen. And let him bless you.
Amen. Wacha kubariki.
Praise God. It says, rejoice, rejoice in hope, patient in tribulation, pray patience in trouble.
Amen.
When trouble comes, God said he will deliver you from the tribulations.
Amen.
He will make a door of escape. He will make a way for you. Hallelujah.
Bwana ameshasema atakutengenezea mlango, njia ya kutokea.
Continue instantly in prayer. Amen. Men should always pray and not faint.
Watu wanapaswa waombe muda wote na wasichoke.
Prayer is communication with God.
Maombi ni kuwasiliana na Mungu.
Having a little talk with Jesus makes it right.
Kuwa na kuongea na Bwana Yesu inafanya yote yawe sawa.
Read verse 13, please.
13. Kwa mahitaji ya watakatifu mkifuata ukarimu, katika kukaribisha wageni mkijitahidi.
Distributing to the necessity of the saints, giving hospitality.
Amen.
On the day of Pentecost is Acts, I believe it was Acts 2 and 42.
Matendo ya Mitume 2:42.
And they continued steadfastly in the apostles' doctrine
Na waliendelea kwa mafundisho ya wafuasi wa Yesu
and breaking bread and fellowship one another.
na kumega mkate na kushirikiana wenyewe kwa wenyewe.
Amen. They were visiting one another's house.
Walitembeleana nyumba moja hadi nyingine. Na tafsiri sisomi kwenye andiko, na tafsiri anachosema, nisamehe.
And in the next chapter they gave, hallelujah, they saw what they had and they laid it at the apostles' feet, and it was given to the saints as to what they, according to their need. Hallelujah.
Tunasoma sura inayofuata jinsi ambavyo waliuza kila mtu kila kitu, wakaishi wakigawana, kila mtu mahitaji yake yanakuwa yamepatikana.
And giving hospitality. You know, someone comes when hallelujah, Abraham saw the three angels coming across the way, hallelujah, he ran out to them and he offered them to come in to wash up and to eat, hallelujah, and prepared a meal for the men, hallelujah, the angels of God,
Walikuwa wakarimu. Yaani unaona Abrahamu alivyoona malaika wawili wale wamekuja, alienda akawakarimu, aliwatendea ukarimu,
showing hospitality.
kuwaonesha ukarimu.
A bishop, not he must be a man that's a lover of good men and to be able to show hospitality. A bishop.
Neno la Mungu limeandikwa, askofu anapaswa kuwa mtu mwenye ukarimu na anayependa watu wema.
Praise God. 14, please.
14. Furahini pamoja nao wafurahio, lieni pamoja nao waliao.
Bless them which persecute you. Bless and curse not. There's some, the first thing come out of their mouth, they trying to put you in hell. They go to hell, go to hell, and a whole lot of other words that they use and all type of four-letter words and so forth. But the word of God, hey, we in the blessing business.
I apologize. I read 15.
Amen.
Let me read 14.
That's okay. Read 14, please.
Wabarikini, mnisamee nimesoma 15. Wabarikini wanaowaudhi, barikini wala msilaani.
Bless them which persecute you. You read in the Beatitudes, and where the Lord says that those you're blessed because those that are persecuted for his name's sake.
Yes, tunasoma kwenye ile heri, mstari wa heri, heri wa umebarikiwa kwa wale wanaoteseka na wanaojaribiwa kwa jina la Yesu kwa imani yao,
And say all manner of evil and do all type of evil things to you. And
wanaofanya mabaya kwa dhidi yako.
God assure you a blessing for being the peacemaker that you are.
Mungu atakubariki kwa kuleta amani katika hali kama zile.
Amen. The wrath of man do not work the righteousness of God.
Hasira ya mwanadamu haitengenezagi haki ya Mungu.
You just say, help me, Holy Ghost.
Wewe sema nisaidie Roho Mtakatifu.
Amen. Some things that are said and done to make you so mad,
Mambo mengine yanaudhi kweli.
but we can't put down the Holy Ghost and put up our fists.
Tunapitia mambo haya. Kazini na mengine.
Amen. We have to believe God.
Nyenyekea mbele za Mungu atakupa hiki.
And hallelujah, we can speak out of our mouth, we can speak life or death.
Kutoka kwenye kinywa chetu tunaweza tukaongea uhai au mauti.
And God has given us power over the devil.
Mungu ametupa uwezo dhidi ya shetani. Usimlaani mtu, utahukumiwa. Yule mtu roho yake ni thamani mbele za Mungu. I'm just saying not to curse someone routinely because they make us upset, because their soul belongs to God.
Amen. We don't curse anybody, but we in the blessing business. Amen. But you know what? But at the same time, righteous judgment.
Amen.
And hey, if I have to obey the laws of the land, amen. Whoever's here, they have to obey the laws of the land too.
Yeah, yani tunafuata sheria. Kama mtu mimi napaswa kufuata sheria, mtumishi wa Mungu anasema na anayefuata pembeni yangu yoyote yule mwingine naye atii sheria.
Amen.
Amen.
Praise God. So here, and it's bless and curse not. Let no filthy communication come out of your mouth as becoming a saint. Say that, please.
Hallelujah. Hallelujah. Yani that's 15. Oh, you just saying?
I'm saying to interpret that in Swahili.
Ah.
Let no filthy communication come out of your mouth as becoming a saint.
Hallelujah. Becoming a saint. Yani matamshi machafu yasiyompendeza Mungu yasitoke kwenye kinywa chako kama mtakatifu.
Rejoice with them that rejoice and weep with them that weep. Amen. When the word of God also, I believe, say that when one is sad, all is sad. And when one rejoices, all rejoice. Amen.
Hallelujah.
That's the oneness in Christ. Amen.
Huo ni umoja katika Kristo. Tumeambiwa hapa 15, tufurahi pamoja nao wafurahio na tulie pamoja nao waliao.
Praise God. 16, please.
16, mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge.
Be of the same mind, hallelujah, one towards another. Mind not high things, hallelujah, but condescend to men of low estate.
Amen.
Be not wise in your own consent.
Amen.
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 Humble yourself in the sight of God and he'll lift you up. And those that are of low esteem and so forth, those that the poor and those that are the downtrodden and so forth, don't look down on them.
Jinyenyekeze mbele za Mungu. Usiwadharau wale ambao hawana kipato au vitu kama hivyo, wenye uhitaji, usidharau.
Don't look down on anybody. Amen. But we want to win souls, and one must be wise to win a soul for Christ.
Unatakiwa na hekima kuweza kuwaleta au kuwavutia watu waje kwa Kristo.
A meek and humble spirit, hallelujah, God admires, especially in his daughters,
Mungu anapendezwa na roho ya unyenyekevu, hasa kwa mabinti zake, watoto wa Mungu wa kike,
especially with the women of God.
hasa wana kina mama, watu wa Mungu na mabinti.
Praise God, hallelujah.
Haleluya.
Being of the same mind, being of one accord in Christ Jesus.
Kuwa wamoja katika Yesu Kristo.
We spoke about oneness in Christ in the lesson.
Tumezungumzia kuhusu umoja wa katika Kristo.
We talk about the unity of the Spirit in the bond of peace.
Tunazungumzia umoja katika Kristo.
Praise God. 17, please.
17. Haleluya.
Recompense to no man evil for evil.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa nini sijamalizia 16.
Provide things honest in the sight of all men.
Msiwe watu wa kujivunia akili. 17. Msilipe watu ovu. I repeat 16 and 17. Okay? Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msilipe mtu ovu kwa ovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote.
We don't go eye for an eye.
Hatusemi tena jicho kwa jicho.
And we don't recompense evil to no man.
Hatulipizi ubaya kwa mtu yoyote.
The Lord said, vengeance is mine, I will recompense, I will repay.
Yeye Bwana amesema yeye ndio atakayelipiza.
You don't overcome evil with evil, but overcome evil with good.
Ushinde ubaya kwa wema.
Amen.
Usilipize ubaya kwa ubaya.
Love will cover a multitude of sin.
Upendo hufunika dhambi nyingi.
Amen.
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 But if you hate,
Ukiwa una chuki,
if you fear, the Bible says, you're not perfect in love.
ukiwa na hofu, haujakamilika katika upendo.
Amen.
Amen.
And this way of self-examination
Hapa ndio pa kujichunguza.
of yourself, of your spirit, and see where you be in the faith.
Tujichunguze wenyewe kwa wenyewe, roho yako, uone kama uko sahihi katika imani.
See whether you be of Christ.
Uone kama uko sahihi katika Kristo.
Amen.
Amen.
Provide things honest in the sight of all men. Here it is, we talk about integrity and talk about being honest before all men.
Tunazungumzia staha, kuwa mwaminifu.
We spoke about that in the lesson earlier.
Tumeongelea hayo katika somo mapema hapo, sehemu ya kwanza na ya pili.
Amen. And not just before man, but before God.
Mbele za Mungu zaidi na kwa watu pia.
Because God said high and he looked low.
Mungu yuko juu, anaona yote hapa duniani.
He knows what's in your heart because he created you.
Anaona chini hapa nini kinaendelea. Anajua alichoweka moyoni mwako, anajua alivyokuumba.
We can't fool God.
If we sin, God will pull the cover on it for all to see.
Hatuwezi kumdanganya Mungu. Ukitenda dhambi, Mungu ataondoa kifuniko, kificho chako kwa wote waone.
But if you walk upright before him, if you just before God, with good weights and balances before God,
Ukitembea kwa haki mbele zake, ukitembea kwa haki mbele za Mungu, ukiwa na mizani iliyo sahihi mbele za Bwana,
God will reward you openly before everyone.
Mungu atakupa thawabu mbele ya watu wote.
And then your gifts and what you do for God, they know that you be a man, you be a woman of God because of what you do for God's people and how you carry yourself, hallelujah, as a child of God.
Jinsi unavyoenenda kama mtoto wa Mungu itakuwa wazi na dhahiri.
They can see a difference between the world and that which is of the Lord.
Wataona tofauti kati ya wewe na wale walioko ulimwenguni.
Number 18, please.
18. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote.
If it be possible, as much as lieth in you, that's in you, live peaceable with all men. Amen.
Amen.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema
follow peace with all men.
tafuta kuwa na amani na watu wote, utakatifu, bila huo hakuna atakayemuona Bwana.
Holiness without, no man shall see the Lord. Amen.
Amen.
If possible, follow peace with all men.
Inavyowezekana tafuta amani na watu wote.
A lot of people don't, they don't have a peaceful spirit. They don't have a peaceful meaning about because why the spirit of disobedience they carry make them act out.
Unaona watu wengi hawana moyo, yani hawana tabia ya amani wala roho ya amani, kwa sababu wanakuwa na ugomvi tu na watu muda wote.
Remember, God give you power over devils.
Kumbuka Mungu amekupa uwezo dhidi ya mapepo.
God give you power over witches.
Mungu amekupa uwezo dhidi ya wachawi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Through the Holy Ghost.
Haleluya. Kupitia Roho Mtakatifu.
Let's go to Romans 12 and 20, please.
Romans 12 and 20.
Amen.
Thank you Jesus. Tunasoma katika jina la Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa, mlishe; akiwa na kiu, mnyweshe. Maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake.
And I want you to read 19. I'm sorry, I skipped ahead. I forgot.
Anasema samahani, nimeruka, nitaka nisome 19 pia.
19. Read 19 as well.
Thank you Jesus. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana.
Romans 19, 12 and 19. It says, dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath. For it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Okay, we reviewed.
Yeah.
Number 20, therefore, if thine enemy hunger, feed him. If he thirst, give him drink.
Yep.
For in so doing, in you doing that, hallelujah, thou shalt heap coals of fire on their head.
Right. Amen.
Amen. Hallelujah. They don't appreciate it.
Kama wakuthamini wema unaofanya na amani, wanaleta tu ubishi na ugomvi.
They get indignant. You giving as unto the Lord and you showing some compassion and love,
Wewe umewaonyesha upendo, umewaonyesha jinsi ya kuenenda katika kama watu wa Mungu, wanakurushia kama yani usoni.
and they want to take it and throw it back in your face. God got a whip for them.
Mungu ana mijeledi kwa ajili yao.
God, it's something that's going to be beaten with a few stripes and some with many.
Wengine watachapwa na mijeledi michache, wengine watachapwa na mijeledi mingi.
The wrath of God is against the children of disobedience.
Hasira ya Mungu iko mbele dhidi ya watu wa uasi.
Romans 12 chapter, the 21st verse.
Tukisoma kitabu cha Warumi 12:21.
Romans 12 and 21.
Thank you Jesus.
Be not overcome, he said, be not overcome with evil, but overcome evil with good. Read that, please.
Hallelujah. Warumi 12:21 inatuambia hivi. Thank you Lord. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Don't let the devil steal your joy.
Usiruhusu shetani akakunyang'anya furaha yako.
Be not overcome with things that you hear and see around you to vex your spirit.
Usizidiwe nguvu na vitu unavyovisikia na kuviona vilivyokuzunguka Vikakuvuruga roho yako.
Jesus said, the world don't have nothing on me.
Yesu alisema, yaani ulimwengu hauna chochote dhidi yake.
Be of good cheer, for I've overcome the world.
Tumeambiwa tuwe na furaha kwa maana ameushinda ulimwengu.
Hey, God has made us more than conquerors in him.
Mungu ametufanya kuwa zaidi ya washindi katika yeye.
Don't let the devil beat you down.
Usiruhusu shetani eti akakupiga kuzidi nguvu.
For the God of peace shall bruise Satan under your feet.
Kwa maana Mungu wa amani atamharibu, atamuumiza shetani kichwa chake chini ya miguu yako.
We are victorious people.
Sisi ni watu wa ushindi.
Hallelujah. You not only have the power of the Holy Ghost, but we have a royal priesthood, a peculiar people,
Hallelujah. Tuna nguvu ya Roho Mtakatifu, bali na ni watu tofauti. Tumetengwa na Mungu
to show forth the praises of our God, our living God,
kuonesha furaha mbele za Mungu Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ, our Lord. Hallelujah.
Hallelujah.
Evangelist Sims, this lesson, hallelujah, a just weight, just weights and balances. Would you like to have a few words of exhortation that you'd like to share with God's people?
Hallelujah. Ananiuliza kama nina swali au kama nina nyongeza, samahani, katika neno hili. I'm translating what you're saying.
Mm-hmm.
Hallelujah. Just a brief. You have covered all areas, I believe, and mostly tuna changamoto sana watu wa Mungu.
Mm-hmm.
We have a challenge as people of God, especially women.
Mm-hmm. Yeah.
Sometimes it could be that maybe if your husband, sometimes it's perception from your experience or from your experience with him or from your imagine with him, you find that to make peace, and you are doing things that are good, you're doing things without sharing, being transparent, hallelujah, with your husband in the home.
Mm-hmm.
This is a trap that we need to avoid as saints, that you don't want to be in a position. Always I live as if the Lord calls me right now, am I going to make it in heaven?
Mm-hmm. Yeah.
You don't hide anything. What I'm saying, I'm encouraging women. That's coming in my heart and in my spirit right now.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Say, be transparent as much as you can. Your husband might not agree, might tell you, don't go to church. You know, your husband is not saved. I don't want you to go to church today. Okay? I used to have a friend. Her husband used to pack bags every time she paid tithing.
Mm-hmm.
Every time, every 2 weeks we get paid, her husband will pack bags.
Mm-hmm.
And she didn't hide it from her husband. And she still gave tithing. Say, I'm sorry, I have to give tithing. Her husband will be upset, pack bags, and come back. So that is what I'm saying. Women, we need to do the best we can. Checks and balances. You are saved, especially if your husband is not saved or your husband is saved, but they have certain mannerisms and you are afraid.
Yeah.
Don't let it cause you to sin.
Yeah.
Because it's better to get in trouble with a human being, but to fear God and make it right with God.
Amen.
I'll speak in Swahili.
Mm-hmm.
Ninaongea, mtumishi wa Mungu ameniomba kama ninanyongeza katika somo hili. Ninakumbushwa tu kusema na kina mama, hasa waliookoka na waume zao hawajaokoka, hasa ambao waume zao hawajaokoka. Unajikuta umezoea kuishi katika njia ambayo kutengeneza amani, unaficha vitu vingine kwa mume wako, viweke wazi. Vingine inawezekana ni kitu kizuri. Mume wako anakuambia usiende kanisani. Hii sadaka sitaki utoe sadaka hapa. Ni changamoto kwa sababu wewe umeguswa kutoa sadaka. Tii kwa mume wako, lakini unajua zaka lazima utoe. Na rafiki yangu mmoja ni marehemu, bahati mbaya, alikuwa mume wake hajaokoka, anafunga mizigo kabisa. Kila akilipwa mshahara mume wake anajua atatoa zaka. Yule alikuwa anafunga mizigo, anasema samahani, inabidi nitoe zaka. Anahama, anarudi. So that's what I want to share.
Amen.
Hata kama mume wako ameokoka lakini ni mkali kwa vitu fulani, jaribu kumshirikisha, usifiche. Mimi wanaishi kama vile Yesu akiniita sasa hivi nitaenda mbinguni. Usifiche kitu chochote. Ni changamoto wakati mwingine, lakini jitahidi na tubu. Unapokosea tubu na kiri. Kiri kwa mume wako. Kiri. Wengine ni wakali. Wengine ni wakali kabisa. Anaweza akakutandika, hata kutandika. Mwambie mimi nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa nakuficha hiki, nilikuwa nakuficha hiki. Wacha akasirike. Atakasirika, atapoa. Lakini mbele za Mungu Wewe uko salama.
Praise God. God bless you.
Yeah.
Let us continue to be just before the Lord and walking in just weights and balances to please God, that God will be delighted in the life that you're living and being saved and sanctified and being filled with the Holy Ghost.
Amen. Tuendelee kumpendeza Mungu katika vipimo vilivyo, ili Mungu akupendezwe na wewe. Kuwa tumeokolewa, tumejazwa na Roho Mtakatifu na tumewekwa wakfu.
Amen. Walking in your integrity as a saint,
Kutembea katika staha na tabia njema kama mtakatifu,
in your integrity as a child of God, balancing, hallelujah, your life, hallelujah, hallelujah, balancing those things in which God has given you, those gifts in which God has given you, hallelujah, and your purpose, hallelujah, as a witness or in your prospective office or duties in the body of Christ.
kama mtoto wa Mungu. Kubalance maisha yako yote, yale Mungu ambayo amekupatia, karama ambazo Mungu amekupatia katika mwili wa Kristu, katika ile kazi uliyoitiwa,
Amen. Doing those things which please God.
kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu.
Hallelujah. This concludes our lesson, Just Weights and Balances.
Haleluya. Tumemaliza somo kwa siku ya leo, vipimo na mizani iliyo yenye haki,
Hallelujah. And may the grace of God and the sweet communion of the Holy Ghost be with you this day and forevermore.
neema za Bwana za Mungu, ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nawe sasa na hata milele.
In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
Amen and amen. Go with God.
Nenda na Bwana.